Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Basi kuna jambo nilisema tunatafuta nini kwenye mapenzi? Watu wengi hawajui kwamba kwenye mapenzi tunatafuta kitu gani. Basi nataka niwaambie tu kwamba kwa kifupi, katika mapenzi binadamu hutafuta zaidi ya hisia. Tunatafuta bandari salama ya hisia ambapo tunaweza kukubadilika jinsi tulivyo, kupata utulivu wa nafsi na kujenga urafiki wa dhati unaoambatana na uaminifu. Ni hamu ya kupata mtu ambaye atakuwa mshirika katika safari ya maisha. Unapokuwa na mshirika, ina maana ni msaidizi wa kazi zako na shughuli zako ili muongoze maisha yenu, anayetuelewa bila kuhukumu na anayetupa motisha ya kuwa bora zaidi kila siku kupitia kusaidiana kwetu katika malengo na changamoto zetu. Tunatafuta mahusiano, tunatafuta muunganiko wa kipekee unaotupa thamani, amani ya moyo na faraja ya kujua kuwa hatuko peke yetu. Katika kukabiliana na hili na ulimwengu huu, huku tukishirikiana furaha na mafanikio tunayoyapata au yanayopatikana njiani. Usikubali watu wa kudharau. Thamani yako haipimwi na maneno ya wengine wala mitazamo yao. Jiamini, simama imara na tambua kuwa una uwezo mkubwa kuliko wanavyodhani. Watu wanaweza kusema mengi, lakini wewe ndiye unayeamua unastahili nini. Heshimu nafsi yako, linda mipaka yako na usiruhusu yeyote akupunguzie thamani yako. Kumbuka, wewe ni wa kipekee na una nguvu, unastahili heshima yako binafsi. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali. Cha msingi, mapenzi ni wewe mwenyewe. Mapenzi ni kujipa nafsi, furaha, ushirikiano na uboreshaji. Asante na karibuni tena.